436 kwa mchanganuo ufuatao: RS Morogoro pikipiki 3, Gairo pikipiki 26, Mji wa Ifakara pikipiki 52, Kilosa pikipiki 87, Mlimba pikipiki 34, Malinyi pikipiki 20, Morogoro Manispaa pikipiki 20, Morogoro DC pikipiki 68, Mvomero pikipiki 99 na Ulanga pikipiki 27, jumla 436. Pikipiki hizi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kwa ajili ya maafisa ugani wote katika mkoa wa Morogoro. Hamna ambaye ameacha kupata pikipiki, wote wana pikipiki ili kuendeleza kilimo katika mkoa wa Morogoro. Lakini pikipiki hizi zimefungwa GPS kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa matumizi ya pikipiki. Maana zimegawa kwa ajili ya kufanya shughuli za ugani kwenye kata husika au kijiji husika. Kwa hiyo zimefungwa GPS ili mtaalamu akitoka nje ya eneo la kazi, basi wizara anaweza kujua kwamba hii pikipiki tayari iko nje ya eneo la kazi. Kwa hiyo ni wasihi sana wataalamu wetu wa kilimo mhakikishe kwamba pikipiki hizi mnatumia kwenye maeneo yale husika tu ambao mnafanyia kazi. Na endapo utakuwa una shughuli nyingine nje ya kituo chako cha kazi, basi mtaarifu bosi wako au mkuu wako wa idara ili aweze kukupa kibali maalum cha kutoka nje ya kituo chako cha kazi.
Leo hii tunakabidhi pikipiki 436 kwa ajili ya maafisa ugani katika mkoa wetu wa Morogoro, na hizi ni sample tu ambazo tumezileta hapa, lakini kuna pikipiki 436. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, na nitoe wito kwa maafisa ugani wetu kuzitumia pikipiki hizi kwa malengo ambayo tumepewa. Tuna uhakika uzalishaji wetu katika maeneo yetu ya kilimo kwa sasa utakwenda kuimarika, kwa sababu wataalamu wetu tuna uhakika watakwenda kuwafikia au kumfikia mkulima mmoja mmoja.
Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa uangalio wake mkubwa kwenye hii sekta ya kilimo, kuhakikisha kwamba wagani wote ndani ya mkoa wa Morogoro, lakini ndani ya manispaa ya Morogoro wanapata vitendea kazi vya pikipiki ili kumwezesha mgani huyu kwenda kwenye eneo lake lote ndani ya kata yake kwa wakati na katika lile ambalo amelikusudia. Kwa nini sisi kama manispaa tunashukuru? Ni kweli, kwa mfano kuna kipindi tulikuwa tunapenda sana tupate data kwa wakati za kilimo, unazikosa kwa sababu na wenyewe wanatakiwa sasa watembee labda kwa mguu au watumie daladala kwenda kupata hizo data. Lakini pia ndani ya manispaa, pamoja tuko mjini, zipo kata ambazo ziko pembezoni mwa manispaa yetu, kwa mfano Luungo, Kamabigwa, Mkundi, na maeneo hayo ni makubwa sana. Kwa hiyo afisa ugani huyu kwa kupata vitendea kazi hivi vya pikipiki, maana yake vinamuwezesha sasa kufanya kazi yake katika hali ya utulivu na jinsi vile ambavyo yeye amejipanga. Kwa hiyo sisi tuseme tunashukuru sana mkuu wetu wa wilaya kama alivyotufungulia hapa, lakini mkuu wa mkoa na viongozi wetu wa kitaifa kuona kwa kwamba wenzetu wa ugani ndani ya manispaa wanapaswa kupewa vitendea kazi hivi ili viweze kuleta tija katika uzalishaji ndani ya manispaa yetu.
Kwa majina naitwa Wanted Mari, ni afisa ugani wa Manispaa Morogoro. Sisi maafisa ugani tumefarijika sana kwa kupata vitendea kazi hivi, maana vitatusaidia kuboresha shughuli zetu za kila siku tunazozifanya ndani ya manispaa, na pia vitatusaidia kukomboa wakati, maana wakati mwingine tulishindwa kutekeleza wajibu wetu kwa wakati kutokana na umbali tunaotakiwa kwenda, lakini kwa sasa itakuwa tumerahisishiwa majukumu yale tutayafikia kwa wakati. Lakini tunatoa ahadi kwamba vitendea kazi tulivyopewa tutavitumia kwa uaminifu, kwa uangalifu mkubwa, ili viweze kudumu, vikaweze kutekeleza majukumu yale tuliyokuwa yamekusudiwa na serikali.
Jina langu naitwa Ana Misambo, ni afisa kilimo kata ya Mafisa. Kwa kuwezeshwa pikipiki hizi tutafanya kazi vizuri, ikiwa ni pamoja kuwafikia kwa urahisi wakulima ili tuweze kupata takwimu muhimu za kilimo, ikiwa ni pamoja na kuwapata wakulima kuwaingiza kwenye mfumo kwa ajili ya kupata mbolea za Ruzuku, ambapo tutamfikia mlengwa mmoja mmoja, ikiwa kwenye ofisi za mitaa na moja kwa moja kwenye mashamba yao na kuwapa taarifa ambazo ni zinatakikana na serikali kwa ajili ya kuendeleza kilimo.